Juma Jux ambaye mimi naweza nikamuita king wa R&B, sijui wewe mwenzangu utamuitaje, lakini hii yote kwa sababu hapa nazungumzia weusi akiwemo Jinako. So tunategemea hii album yake itakuwa ni album kubwa sana, na zaidi tunachotegemea kwamba album hii itaweza kuwika kinoma, kwa sababu tayari kuna sauti ya mtu mzima Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram vile vile WCB akiwa anaelekea sehemu maalum kwa ajili ya kushoot video hiyo ya Juma Jux. So kitu kikubwa pia sana, na wote wamekuwa wakiambatana naye katika kila sehemu ambayo yeye amekuwa akienda. So Diamond akaonyesha sehemu ya location ambayo yeye alikuwa na shoot video pamoja akifanya, na hajawahi kuangusha chochote tangia alipoanza muziki wake mpaka sasa hii. Juma Jux bado hakupost chochote kuhusiana na ngoma yake, lakini mtu mzima Diamond Platnumz tayari ameshatusanua kwamba kuna ngoma YouTube channel ya msanii gani, either Diamond Platnumz ama ya Juma Jux. Na ukiangalia watu wawili hao wamekuwa na connection kubwa sana na muziki wao, tunategemea itakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wote wana kipaji, wote wana fan base kubwa, na wote wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana na nzuri sana, na hawajawahi kutuangusha tangia walipoanza muziki mpaka sasa hii. Lakini vile nikizungumzia mashabiki wa Diamond Platnumz ama mashabiki wa Juma Jux, ni mashabiki fulani hivi ambao kidesign fulani wanakuwa wanapatana, kwa sababu Diamond Platnumz ni king wa Bongo Flava, afu tukija Juma Jux yeye ni king wa R&B. So ukichanganya hapo nahisi ni kitu fulani ama kidesign fulani inatoka ngoma kali zaidi. Lakini tukirudi kwenye issue nzima ya mabodyguard wa Diamond Platnumz, ikaja issue nzima watu kuanza kufananisha mabodyguard wa Diamond Platnumz na mabodyguard wa Harmonize. Harmonize ambaye tuliona vile vile alikuwa na mabodyguard wengi sana, na hii yote ikatokea skendo, watu wakawa wanamsema Harmonize kwa nini anatembea na mabodyguard wengi sana, anapoteza pesa mingi sana. Lakini tukaona Harmonize amesema hii ni kama biashara kwa mtu huyu ambaye yeye ni bodyguard na vile vile ni kazi. So mtu kama ukiwa na kazi yako inabidi uthaminiwe. Na akasema vile vile anaendelea kutafuta mabodyguard wengi zaidi. So tunategemea siku za baadaye, kwa sababu tayari Diamond Platnumz ashatoa tishio la mabodyguard, inawezekana Harmonize vile vile akawa na jeshi tu kubwa la mabodyguard kama madansa. So hivyo ndivyo wasanii hawa vile vile wamekuwa wakiendelea kupambanishwa na mashabiki yao, na yote kwa sababu tayari watu hao wako kwenye beef ambalo linaendelea kuwaka kinoma noma. So tunategemea vingi sana kupitia ngoma hii ya Diamond Platnumz na Juma Jux, na hiyo yote kwa sababu support waliokuwa nayo katika jamii ni support kubwa sana, na wote wamekuwa ni wanamuziki ambao wanafanya vizuri, lakini vile vile ni wanamuziki ambao wanapendwa sana kutokana tu na kile ambacho wao wamekuwa wakifanya. Tumeona Juma Jux ametokea kwenye matamasha mengi sana ya Wasafi Festival, na matamasha haya yameandaliwa chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, na tuliona jinsi mapokezi yalivyokuwa Juma Jux yalikuwa tofauti zaidi. Tuliona bado ni mwanamuziki ambaye ameendelea kupendwa, ni mwanamuziki ambaye anahitajika kutoa kazi nzuri zaidi, na ni mwanamuziki ambaye vile vile ameendelea kuonekana akiwa na uchungu wa kazi yake ya muziki ambaye amekuwa akifanya. Ndio maana vile vile inaendelea kumuongezea yeye jitihada zake katika kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini vile vile Juma Jux amekuwa tofauti kidogo. Tukija kwenye issue ya mabodyguard, vile vile hatujamuona yeye akiwa anaongozana na mabodyguard wengi sana. So inawezekana ikawa ni lifestyle ya msanii fulani ambaye yeye ameamua kuishi, ndio maana imekuwa tofauti. Lakini wao wote ni wasanii, na msanii vile vile inabidi ajue jinsi ya kujibrand, lakini vile vile msanii ajue jinsi ya kuweza kujilinda, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanampenda msanii, lakini vile vile inabidi ujue mashabiki kupitia Diamond Platnumz, kutokana na mabodyguard ambao msanii huyu amekuwa akiambatana nao kila sehemu na wamekuwa mabodyguard wengi sana. Lakini vile vile hii issue nzima ya mabodyguard naona imekuwa challenge kwa wasanii wengi sana. Sasa wasanii kutoka hapa Tanzania wanaofanya hivi, hapa anazungumzia Rostam, hawa ni Roma na Stamina, nao wamekuja na lao. Tumeona nao vile vile wamekuja na designer wa bodyguard wao. Mabodyguard wao wamekuwa tofauti, sio wengi kama Diamond Platnumz, lakini wamekuwa tofauti kwa sababu mabodyguard hao wameamua kuvaa Kiafrika zaidi. Hawa mabodyguard wameonekana kuvalia kaniki nyeusi, lakini vile vile mabodyguard hao wameonekana kuwa kiculture zaidi, wameendana na mashabiki, wameendana na utamaduni wa hapa Tanzania. Lakini inawezekana hiyo yote kwa sababu ya ugumu wa wasanii hao. Wasanii hao tunaamini wanaimba hip hop, so wameamua labda kuja na challenge hii kutokana na mziki wao wanaoimba, hawajaamua kuja na watu fulani hivi waliovimba nini, so wamekuja na style ya tofauti kabisa ya mabodyguard wao, na tumeona wamekuwa wameambatana na mabodyguard wao kwanza walivyoanza kuitambulisha ngoma yao hii walioifanya na Nay wa Mitego. So inawezekana vile vile ikawa ni brand ya kuipromote ngoma yao mpya walioitoa, kwa sababu hatujazoea kuona wasanii hawa wakiwa wanaambatana na mabodyguard. So imekuwa tofauti sasa hivi baada ya kuona kwamba wamekuwa wakiambatana na mabodyguard. Inawezekana ikawa ni issue nzima ya challenge ya mabodyguard. So kila msanii sasa hivi nahisi amepata challenge kubwa sana. Kila msanii tunaona kwamba atakuwa anatembea na mabodyguard wengi sana, na hiyo kwa sababu tayari wasanii hao wamepata challenge kupitia mtu mzima Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz vile vile akaweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ngoma yake hiyo na Juma Jux kwamba hii ngoma inaweza ikawa karibuni kutoka very soon, kwa sababu tumeona ameweka wazi kwamba amesema this day I'm very busy. Kwa hiyo inawezekana ikawa leo ndo anamaliza mission nzima ya kukamilisha video yake hiyo yeye na Juma Jux, then mambo mengine yakawa yanaendelea.
Nafasi ambayo Juma Jux ameipata kufanya collab na Diamond Platnumz, naweza nikasema ndio ikawa mara ya kwanza, sababu hatujawahi kuona Diamond Platnumz akiwa na collab na Juma Jux. Lakini vile vile naweza nikasema Diamond amekuwa ni msanii ambaye hanaga collab nyingi sana na wasanii kutoka hapa Tanzania. Mara nyingi collab zake zimekuwa na wasanii ambao aidha ndani ya record label yake WCB ama ni wasanii kutoka nje. Na hiyo yote kwa sababu tayari brand yake ama jina lake ni kubwa sana. Hawezi akawa anafanya collab na kila msanii, lakini vile vile hawezi kupata nafasi ya kukutana na kila msanii kwa sababu tayari brand yake, muda wake umekuwa ukiminimize yeye kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kukutana na wasanii wengine. Lakini kwa Juma Jux na Diamond Platnumz naona imekuwa tofauti, kwa sababu wasanii hao wamekuwa wakikutana sana kwenye matamasha mbalimbali, lakini vile vile wamekuwa na wasanii ambao wana chemistry ambayo kidesign fulani imekuwa ikifanana, kwa sababu tukija Juma Jux ni king wa R&B, after Diamond Platnumz ni king wa Bongo Flava. Ukikusanya fulani hivi unaona kama unaweza kupata kitu fulani hivi kizuri ambacho ni kikubwa zaidi, kutokana na sababu wasanii hao wote wana fan base kubwa, lakini vile vile ni wasanii wenye uwezo mkubwa sana katika kila mtu kitengo chake ambacho yeye amekuwa akikifanya. Siku ya uzinduzi wa albamu yake Juma Jux vile vile aliweka wazi kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mtu busy sana, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye ameendelea kusupport kazi mbalimbali za wasanii hapa Tanzania, akisema yeye akiwa kama mmoja wapo amepata baraka ya kusapotiwa sana na Diamond Platnumz, na tunaamini Diamond Platnumz atakuwa ni brand kubwa sana kwa Juma Jux kwa sababu tayari huyu msanii ni mkubwa. So ukiweza kufanya collab na msanii kama huyu, wewe pia unajiweka sehemu nzuri, kwa sababu yeye ana brand ya watu wengi sana, lakini vile vile ana watu wengi sana ambao wanakuwa wanamfuatilia. So ngoma yako ikiweza kuonekana ipo karibu na Diamond Platnumz inampa nafasi yeye, lakini vile vile wewe kuendelea kuwa mainstream katika kila siku, kwa sababu tayari tunatambua kuna biashara yake hapo ambayo inaonekana kwenye video ya African Boy ambayo tuliona kupitia kivideo ambacho Diamond Platnumz alituonesha, ilionyesha wasichana mbalimbali ambao ni madansa katika ngoma hiyo wakiwa wamevalia mavazi fulani vi African Boy. So tunaamini kwenye ngoma hiyo, kwa sababu tayari itakuwa inaenda on stream, itakuwa inaenda on air, watu wengi sana wataendelea kuitazama, na hapa kutakuwa na mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz. So tunategemea kazi yake, biashara yake vile vile Juma Jux itakuwa imeinuka zaidi. Ndio maana kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Asante.